Nyenje kamakhuwa kamakali ta, khubela lilo lyakhayile. Omanye olabona omundu uloma kamakhuwa kamakali abe okonile lilo lyawelemo. Ese khumasina bandanga David Nyongesa, omwana wa Bukokhe marehemu. Wele kakhuparikia nende lwibulo, ese samwene omusakami, engemanani omwitukhulu Mucha. Papa wase bamulanga bali Edward Mucha, ese samwene mbukana mupefu. Asi wa Dr. Rijonia Isaac Choki. Nono khesaba bakhocha nende bamayi, ewe nolengilamo wawusye omwana wo alekhe khuchila nenafu alala, abewe niwe oli khawira lulwibulo lwa Paulo. Na tumepanga mambo tutaongea baadaye. Sawa sawa. Babandu nibo mubona bano bachichanga mukanisa, sabanywechanga kamalwa ta, nga bafwana bari bari. Olabona busa kumurwe, kameno, nolefwe khufwana sa fwesi. None nduma naye bakukhulu babaaminifu aba nakosi. Mungu wa amani awabariki.
Wana wa Mungu, namsalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Waliowacha shughuli zote alafu wakakuja kuomboleza kuka, wote nawaambia asante. Kwa manufaa ya kila mtu, kila mtu ni daraja ya mwingine, hasa huu uhai na kila kazi ya mikono unalolitenda. Ee Yesu, kila mtu unamwelewa tangu mwanzo mpaka wakati wa mwisho. Mimi nimelelewa hapa takriban miaka 17 ndipo nikaondoka. Sio mbali naishi, ni karibu tu, lakini lote tunamwachia Mungu.
Nikishamalizia vile, niko na mume wangu ambaye alinilinda. Ngakandi ndeze ngemela ndi umanye ndi muchwele. Mume wangu uko wapi bwana? Kuja wakuone wajue wewe ni nani. Yes. Leo niyo kiresi neswe nanti. Niyo kiresi ne mili yanti. Bwana asifiwe. Sisi wivu ni lawasi. Alafu.
Habari. Kwa majina naitwa Braden Ivan Wanyama na niko na shairi. Mnamo 17 mwezi huo ni Disemba, tulipoteza mfano wa kuigwa wajukuu, aliye na bongo nono, mwenye kulonga hekima, mti mkuu kakatwa, makinda sisi kuyumba.
Alifuta chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu moyo wa moto, nafsi yatatarika, vilio wakubwa watoto, yo zinasikika, wanyonge zetu changamoto, wapi zitashikika?
Kama ni kulia tumelia, tumefuta chozi la kushoto na kulia, tumeshindwa na kutulia, lakini kama kilio kingekuwa dawa, labda maradhi haya tungepona. Na kuka wandekhile musiangalamwe, wandekhile ne lirebo, lirebo no nerebe male sireba, lirebo no nerebe mawe sinenya urebekho ndiko. Chinyoni chimanyanga chirie chibwasie niyo chinyokhe, chimanyanga chirie chibola bulenyo chilota. Kuka. Kuka omanya orie nebola bulenyo walota makombe, onikombe khubona ita, wese ndi khubonakho ta, solinyokha ta, khulanga khulanga ta. Ta.
Sawa kuka. Kwanza ndakumbuka chisimo choo hata kama sika kandro, ndakumbuka chingano choo hata kama ni masika mokambwa, nalundi ndakumbuka usabuka misbo hata kulosa khuloma. Yani bulayi bwono busanga bwose ndubonakho ta. Wamwene wabo mkwalafu wali kama bele kama yu.
Ama kweli wema hawadumu, ililumiza sana, ila sina wa kuhukumu, lakini kifo na kilaumu, ili kulikubali ni gumu. Babu, umetuachia kumbukumbu na kwetu zinadumu, labda tutakutana kwenye hukumu mbinguni, maisha ya kudumu. Babu, umevipiga vita vyema na tena 90 umefikisha. Hivyo babu, lala salama, nenda salama, safiri salama.
Nafahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakaa, nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tamaa zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Mikono ya Mungu hewani. Salamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Oscar Wekesa. Baba Paulo mwenye amelala huyo ni baba wangu mkubwa, ni ndugu ya baba yangu mdogo, anaitwa Henry Silali the late. Lakini hiyo baba ndiye alikuwa amesimama kwa hiyo nafasi. Mawaidha yote nilikuwa napata kwa huyo. Akiniambia, Oscar, leta wenzako pamoja, fanyia pamoja, linda wenzako wadogo wale. Na nilifanya hivyo. Saa hizi watu ni wazima. Tena bana ndi school hayo no muchaho basi. Papa, ano naheli. Onakena milasi. Mara papa. Lakini ndalola kwa. Ona kupeche. Saka papa mulai. Kama mulai. Anenya kubola. Wanda suppose. Chinjala chino chilehana kwenye. Chilehana. Kwa hivyo kuhalekana ta. Kuhalekana ta. Wela alende sababu. Kuhola let us msungali. Let us pull together. And together we shall go far.
Asante.
Thank you.
Sema tu jina.
Kanisa andalizi na wanamatanga wote, hamjambo. Hamjambo tena. Kwa jina ni Masi Wafula, huku ni Nafula Silali. Kwanza nitatoa ushuhuda kuhusu babangu. Baba alikuwa mtu mpole sana. Alikuwa mtu yani mwenye, yani hata mtu akiongea jambo yeye hawezi akakasirika. Tena haonyeshi kwamba amesikia vibaya ama ako sawa. Tu alikuwa a hard working man. Baba alikuwa mtu mwenye bidii sana. Huku kweli alikuwa analima kahawa, yani vitu vingi, ndiposa amefika kwa hii nafasi. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nimpapira pole bawandasi batishe papango kandi mulila mumwami Yesu yenjira ya mbinguni. Sasa mwana papa Silali namba 3 Balanga mbu Alice Nekesa.
Praise God. Praise God again.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther Asambwa, nikiwa mtoto wa marehemu Silali. Huyu mwenye amelala ni babangu. Mimi chenye naweza sema, naomba Mungu aweze akamlaze mahali pema.
Amen.
Thank you very much. Back to Amala.
Thank you. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mai bali bandi ye halunombela ta. Senge nendiano ndi omwana wa Papa Paulo, lakini papa mwene ali umusoreri wa Mwila bali kinyosi Mwila oli weoni.
Asante.
Samwene baluka mulongo na lyanya. Nabelele khubera natubisye papa wase omukayi. Alina khulomanakho nende papa nendima nandi hata patela khucha emwalo enje niye papa ali.
Asante.
Papa Paulo nga nakambona ali Mwila nanu khurangani ndi papa ali khenje nyole misa ino khandanganira abana bange tawe. Papa abe nakama emwalo eneno sikele sya kwanza khuripoti abana nibo mfrida kakhulekhela khendolekho omwana yu niye mulongo abe nakhambona papa sanywa kamechi ta.
Asante. Asante.
Nabarera echai sikombe nga nakanisa khunywa ari Mulongo ali nga nambona mayi acha khuloma ali acha khurera sindu papa kambele chai senanywele nonise okholile sana kokongene.
Asante. Asante.
Basale mukristo mulembe. Se khendula nangile bafubi mala ese wabele omufubi wa kwanza. Lilondakho ese omwana wa mayi Alice ni mayi Joy Noyoyo ase mumanyile ta. Ese weyonia niye omusoleli omukhulu.
Asante.
Lirakho ndaloma sa rambirambi chase papa Paulo nekola yakhesiakho papa wange Oliver Sakwawo. Kamasina kange ndi bananga Yesu.
Naomba wale wameongea wakae chini.
Thank you.
Kwa kunipa nguvu, sikujua kama nitakuwa na nguvu mpaka wakati wa kuzika baba yangu. Na kwanza nawashukuru wote ambao wamekuja kututia nguvu wakati mgumu kama huu. Mungu wa amani aweze kuwabariki na kuwatia nguvu. Baba alikuwa mlezi, nilikuwa nampenda sana na alinilea mpaka vile amefikisha miaka 90. Namshukuru sana. Aliniachia mambo matatu. Akaniambia uheshimu kanisa, uheshimu wazazi na uheshimu kanisa na serikali. Mungu awabariki. Kwa majina ni Ruth.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kanisa letu la Jeshi la Wokovu, kanisa la Baba. Nawashukuru sana pamoja na majirani, pamoja na waombolezaji wote. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Kweli kabisa hata mimi ndio nimehuzunika sana. Baba yangu alikuwa ananiambia ukitaka kuishi vizuri, kama uko na watoto uwasomeshe. Kitu cha kwanza peleka watoto shule. Na hiyo kitu kweli nikaweka tu kwa akili. Baba yangu alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mwenye huruma. Akikuona uko na shida atakusaidia. Baba yangu hakuwa na ubaguzi. Kitu cha pili nitasema tu ya kwamba mama yangu Alice, Mungu akutie nguvu. Kweli mmeng'ang'ana na baba, tunapigiwa tunasema baba ni mgonjwa, baba ni mgonjwa, lakini ulikuwa unasimama, unang'ang'ana, unang'ang'ana mpaka wakati ya mwisho vile baba amelala. Nakushukuru sana mama. Mungu akutie nguvu na akupee miaka mingi. Asanteni.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Mimi naitwa Mai Penina wa Papa Peter Muyila. Sima Wele khumiaka kya aweleshe Papa Paulo. Papa Paulo kabele omusale wa papa mala bikile naloma nali paka nole masika kewe. Haleluya. Sima Wele khubela papa yuno kaba omukambisi uli omulayi. Alafu ese ndoma nali babana ba Papa Paulo khube nende liyambana. Efwe papa fwesi kakhulekhele khumwesi kwa khabili mala mwecha mumwecha khwababona mwecha mwakhutila mumaa khuloma khuli mwendelee kumwoyo kwokwo mala khube nende bulala khubela Papa Paulo nende Papa Peter balisa bandu abele bomundu mulala nawama khusimachamasha. Nono mukharera bukabukhani ta kamasikana kafile yeyo ewefwe yeyo.
Khukendeleshanga bwangu khupangila alala. Bulayi bwene nga kakwile eneno fwesi khulomile khuri sekhulekha ta, khwechilekho babili bariri, lakini babandi mbara barumile rambirambi chenywe. Loma nandi Wele aendelee khubapanila khube nende bulala, mala efamily ya Papa Paulo endelee khubawo, bamayi pole, muwambane, mala mukusie babana batong'ele.
Asante.
Asante.
Omwami afume, afume lukali. Ese mumasina bananga bali Nanjala, umwana wa William Sakayo. Nono ese nechile ano khumasika ka papa wange omukosi, abele ali papa wange omukosi kabisa. Niye abele papa wefwe kakacha, niye wichanga emwalo nakhutinyilisia. Ali mayi nyo khuchile mayi muluma. Nono sayi sekhumanya khulakenda khu papa sina simakulu ta. Papa bano bachile bawele, lakini khulekhela Wele basikale, balome nga papa bachile bano. Papa wefwe babele bakosi kabisa.
Asante.
Nono khumasika ako, khuloma khuli Wele mwene niye achile, ache mundebe ndakatifu, esiku indakatifu shina khulicha khumunyoleyo. Nikako mayi Penina pole, bana befwe pole.
Asante.
Asante kwako.
Ukiongea ukae, tunataka tuone watoto wa marehemu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kumasina bali Bramwell Mwila, aba wa Papa Peter Mwila. Papa Paulo kabele omusale wa Papa Peter Mwila, bakendelenga alala ne basimana. Nono ese noma nandi mayi pole ne bawandayese pole lukali. Khuloma khuli eyo niye engila, lakini khukholela alala, khuchila alala.
Asante.
Abakhesio bechile khundilila papa, mulembe. Mulembe lundi. Khumasina bananga bari Benson. Esese khendila papa sana, khubela kaba omundu wandilisya mpaka abundu niyo nolilana. Kamakali niko kayekholela sendacha sayi ta, lakini samwene namanyile mumwoyo. Nilio mbalilisia nano mbola nandi, papa kakelawo chinganakani chatiba. Mala eliwo ekofi neluka lwewe lwatibile eneno. Nokhumala kamasika lulufu nenye mbone ekofi yeyeyo neluka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Salamu za mzee Paulo Wanyama, nipungie tu mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua sisi tumekuja kwa ajili ya maombolezi ya baba yangu ambaye ameaga dunia, na wote ambao tuko mahali hapa, ninawashukuru sana wote. Mmewacha shughuli zenu na mkasema mkuje mtufunge mkanda. Ninawakaribisha sana kwa hili boma. Mimi ni msichana namba 2, ambaye naitwa Catherine Aumicha kutoka Sikio kwa Mama Alice. Jambo la kwanza napenda kusema, Mama Alice, nakupea ua. Mungu akutie nguvu kwa kazi uliyofanya, na Mungu akupe maisha marefu, uendelee kukaa. Sisi tukitoka nyumbani kwetu tukikuja kwa boma tutakuwa tunakupata. Mama Joina, tunakupa tu pongezi. Wewe naye endelee kukaa kwa hii boma, tukikuja hapa tukupate ukiwa. Mungu akupe maisha marefu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili, ninaomba ndugu zetu wenye tumebaki pamoja nao tuwe na upendo ambao baba alikuwa nao. Baba hakuwa na ubaguzi, baba hakuwa na upendeleo. Tuendelee tu kupendana jinsi ametuacha. Na mimi ninamalizia nikisema, mimi ni msichana wa katikati. Mkiona kule nyuma wenye walikuwa wananifuata na huku penye wanaanzia, mimi ndio wa katikati. Na mimi baba alinipenda sana kuliko watoto wote. Yeye ni rafiki yangu na yeye ni baba yangu. Baba alikuwa anasema bila urafiki huwezi kuwa ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Bali bulebe bwatambamo busayi, so buba bulebe tawe. Mubarikiwe na.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Baba litukuzwe. Nipungie tu mkono mahali ulipo. Uko juu, Bwana Yesu asifiwe. Uko chini, Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaanza na majina yangu. Naitwa Sarah Nanjala Natembeya. Mimi ni msichana mkubwa wa Mama Alice Naliaka nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Jambo la pili, nataka kushukuru Mungu kwa miaka ambayo amepea baba yangu kuishi hapa duniani. Miaka 90 baba amekaa hapa duniani. Sio rahisi hivyo, huo ni muujiza mkubwa ambao anapea Mungu aliye juu mbinguni shukurani ya kipekee ya kwamba huyu Mungu alilinda baba yangu licha ya mambo ambayo alikuwa anapita ndani, maisha iko na changamoto, lakini Mungu alimsaidia. Naambia Mungu asante. Naye baba amenilea miaka 48. Vile nasimama hivi hata watu wanasema niko tuna miaka 25. Lakini baba amenilea miaka 48 saa hii, toka 76 mpaka saa hii. Nashukuru mama kwa sababu ya ulezi ambao amelea baba. Tangu baba aanze kusumbukana, mama amekuwa karibu sana na yeye hapa kwa hapa. Na alipokuwa akinipigia simu ananiambia baba yako ameanguka, nakimbia. Kwangu ni Kitale, mahali panaitwa Tumet. Nilikuwa najaribu juu chini mpaka nifikie baba. Siku nyingine nilifika alikuwa amefaint masaa 24. Kutoka saa sita usiku mpaka saa 6 mchana nikakimbia nikafika baba. Nikampata akiwa mzima. Kakula na yeye, maisha yakasonga mbele. 2022 nikakaa na baba akanilea na nikazoea. Kumbe mambo ya kuweka tena ukawaita tena ni mbaya. Baba alikuwa amenilea mpaka nilikuwa nafikiria wazee wengine wanaenda, naenda ninawafariji, nawaambia faraja za Bwana siwatoshe, maisha tusonge mbele. Lakini ilifika siku ya Jumanne tarehe 17, nami nilikuwa nimeondoka nimeenda kwa matanga tu kama haya ya baba yangu. Ndugu yangu akanipigia simu mwendo wa saa 7. Naangalia kwa simu namwambia, nikaona jina yake nikasema huyu ananiambia ananisalamia tu. Sasa mimi nikamwambia kwa upole, mimi niko kwa matanga, tulia kitoko. Ndugu yangu alimwambia uko wapi? Ewe ni masika na papengo kafile. Basi ile likanisa la papa ne mai lilolile Mungu muno nende bacheso bosi nende balele bosi nende bachiri nende kimipaka kyosi mwoli anani nesintu kamala khubela nabalundi natile khupa pole kindi mala nesintu kamala nabona none sese sikabecha khukhupila lundi pole mala nabikha lusimu kala nenja khubolela mulamose nembola nandi ehe ese nechile khupa pole nesesili khabambola bali papengo kafile nabandu rabye nani senda na mayikundikecha kankwakho na mai pole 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 tila kumoyo nabasi nao nendengo wange nenikala kupikipiki neno hata na ukandinda kwasi. Lakini nashukuru Mungu aliye hai, yeye anajua siku za mwanadamu kuishi hapa duniani, na yeye ndiye anajua maisha ya mwanadamu yanakwenda mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Baba litukuzwe. Hata niko na mambo mawili hivi tatu, ndugu, utaniwia radhi kidogo tu. Nilipokimbia kufika nyumbani, nilifika saa 8 na nikapata kweli, nilikutana na kichwa cha baba kwa sitting room. Na bado sikuishia nguvu, nilijitia nguvu na nikasema tu Mungu nisaidie. Tulipokuwa mahali hapo, Mungu akanipea wimbo stanza. Mimi ni mcheza wokovu damu. Mungu akanipea wimbo wa Bwana u sehemu yangu. Nilikuwa naimba stanza moja na chorus na ninalia, ninamaliza tena naimba stanza ya pili, ya tatu, hivyo. Vile nilimaliza, Mungu akanitia nguvu nikaomba. Vile nilimaliza na tena nikaendelea kulia. Kidogo tukaingia kwa mipango sasa ya kuelekeza baba mochari. Katika harakati hiyo tulikuwa na mpango wa haraka vile nilikuwa ninaona. Bachirani abere bechile bacheso kukhutilila ne basale. Abola balila kahankumale khuyira papa mochari. Mala babola ati kumubili kwakulekhesenia. Ese nisobola khu papa omuntu wa kwanza. Mala nabola nti papa namya mungo muno saa 11. Papa kola mumochari saa 11 nechitaka chine. Nabona mwarakisa murie na papa okhola umwana ta. Papa afichanga kamasaa 8 mala emunyola.
Nanono kaba bali kyachola saa 12 anyala kakobosha khubela abe ne papa kaba ne busime bukali abele kasima nakabona ali baisomya babana, somesha watoto watakusaidia. Jina la Baba litukuzwe. Nimelia baba na pato niko ninaendelea kulia mpaka vile captain atasema fumbi kwa fumbi, mchanga kwa mchanga. Jina la Baba litukuzwe. Nimelia mimi pamoja na jamii yangu. Nimelia baba. Nina huzuni mkubwa. Tulifikisha mochari, nikaambia ukubwa wa mochari, nikasema wacha tu atulie hapo. Kesho asubuhi nitarudi nimwangalie angalau nione kama pengine amerudi fahamu. Lakini ilikuwa imefika siku, nilikuwa na machungu ya kutosha. Haleluya! Lakini Mungu alinisaidia, Mungu alinitia nguvu mpaka siku ya leo. Jina la Baba litukuzwe. Takushukuru wote ambao walifika siku ya leo, watu ambao wametoka waonyesha na tuliomboleza baba kule. Leo tena mmenifuata, mmefika pande hii tena, pato tunalia. Bwana Yesu asifiwe. Niko ninamaliza, niko ninamaliza. Haleluya. Kwa hivyo mimi nataka kusema tena jambo lingine ya kwamba baba alikuwa shujaa. Kwa nini? Alikuwa shujaa wa imani. Baba alilinda imani. Baba amepigana vita. Baba mwendo ameumaliza kwa usalama.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Salami. Praise God. Praise God. Bwana asifiwe. Mimi nasema praise God because my father took me to school. I was the first child to sit to the exam of secondary examination. Praise God. And wacha nikwambie, mimi ndio nilikuwa kwanza to break the seal and everybody and at E. I thought, kwa sababu gani? Kizazi cha nne kuanzia mababu, hakuna mtoto msichana alikuwa amesoma. Ni mimi ndiye nilivunja hizo mihuri. Ukiona universities ama kwa baba wengine wote, ni mimi nilivunja hiyo seal. Praise God. Na mimi naitwa Jennifer Nafula Natembeya, na mimi nimeokoka. Mimi ni mke wa mchungaji, tena mchungaji. Niko na kanisa huko Thika County. Kanisa yangu inaitwa Emanyinya Christ Evangelistic Church. Nampenda Kristo. Kama mtu aliyesaidiwa na Mungu ni mimi, na utakubali. Hata watu wote wakiona Jennifer wanashangaa. I am here because of God. And God amenisaidia. Kama unasikia watu wenye wamesaidiwa na Mungu ni Jennifer. Praise God. Mimi nimefuatwa na wachungaji wenzangu wako pale, watawapea nafasi, wataongea. Wazee wangu amenifuata, wachungaji wenzangu wa dada amenifuata, mwenye aliniongoza kwa harusi, best couple wangu amenifuata.
Tawakaribisha. Tawakaribisha.
Praise God. Mimi nasema jambo moja, baba yangu, niko na DNA ya baba yangu. Vile waliniambia sikuongea kitu, kitu kilinikata tumbo na nikakaa chini, na nilikuwa nimesomba mchanga imejaa hivi, nataka kuinulia nyuma, lakini Mungu ni nani? Yaani wapendwa, mimi ni mchungaji, nimefariji watu nikisema pole dada, pole ndugu, pole. Lakini kilinifikia hiyo wembe ni kali, usijitese. Hiyo wembe ni kali, unaweza tetemeka mwili yote na hakuna mtu atakusaidia. Lakini wenzangu walikuwa wananipigia simu, wengine wanakuja wananifariji. Nikatoka Thika nikafika mahali hapa.
Nimeenda kuleta baba Kiminini, sikuamini mpaka watoe kwa drone nikiona. Nikaona kweli baba yako amekufa. Na baba yangu huyu ni shujaa. Is a hero. Yeye amepitia stages za maisha, sababu mimi ni mtoto wa baba. Kuona baba akiwa kijana, ana akiwa bado ni kijana, mtoto wake msichana watatu. Praise God. Nashukuru Mungu kwa sababu amefanya jinsi amefanya. Na baba yangu miaka yenye anaishi tuna celebrate, kwa sababu pengine kizazi hiki chenye kinakuja hawatafika huko. Unajua mtu kufikia 90 years na anatembea na anaweza kukushauri, huo ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi hata siwezi ongea mengi kwa sababu wameongea.
Asante.
Tumesema uzuri wa baba, tumesema vile alikuwa ananiita mama.
Asante.
Hata kama anatoka kwangu amekula amebakisha nyama, anasema mtoto wangu mai yako yako mai wakalo pesa kurudi yako mai. No nawachia Mungu kwa sababu najua ya kwamba kila mtu anaweza pitia hiyo, lakini si wote wenye wataonja mauti. Kuna wengine vile kufumba na kufumbua kutafika, wengine watakutana na Mungu kama bado wako hai, na wengine watakuwa wamekufa.
Asante. Asante.
Simbarikiwe.
Asifiwe tena. Nani alinijua? Mnanijua? Mnanijua? Mnajua Paulo Wanyama iko na msichana anaitwa Beatrice Naliaka. Ubunu Nandi. Mimi nilienda kwa Wanandi. Lakini baba alinipenda tangu alinizaa. Mimi first born. Hii yao yote hii wanafuata mimi. Unaona? Ni bado iko nguvu tu. Baba alinifunza kulima. Huko Wanandi, mimi nalima boni, nalima muhogo, nalima mabere, maemba, mahindi wewe sito. Na mimi naishi kwa mdoni. Nalinda cherere. Eneo langu akikuni. Msicheze na baba. Baba kulima alikuwa hatari. Si mnasikia hiyo nyimbo? Alikuwa hatari. Alinifunza kushika sungura. Nani alifunza kushika sungura? Hii watoto hii bachui, kina Sara, kina Chaki, akushika sungura.
Asante.
Mimi nilishika hii sungura kwa hii shamba. Nikalima kabisa. Saa hiyo naweka recha, wanaita recha.
Ile ya kulima sio sungura mnyama.
Anaitwa recha. Baba mshariki hapa. Hii wewe naliaka. Lima vizuri, umeweka recha. Sasa mimi nang'ang'ana na sungura, nang'ang'ana sungura. Napepa pande hii, ikuje ilime vizuri.
Asante.
Baba, niseme nini kweli? Baba Wanyama kweli Mungu achi.
Asante.
Niseme nini? Baba alinipenda. Nilikuwa Nakuru. Nikakuja. Mnaona hao wasichana hawa, msichana na kijana waliongea hapa. Niliwacha hapa, nilikuwa nafanya kazi Nakuru. Niliwacha hapa. Baba akaniambia Naliaka, usiongeze wengine. Wapi shamba? Simu nikakubali. Huyo Wanjala kwanza, Evelyn Wanjala si walilelewa nyumba hii. Kwanza Wanjala walisema mtoto ya Paulo walikuwa wachui na Evelyn huyo ya Morris Tindi hapo.
Asante.
Mnaona hiyo ndofu hiyo. Walikuwa wanaita ndofu. Papa yake alikuwa anajivunia. Mimi najivunia papa.
Asante.
Ananipenda mpaka akashika wapi? Akafika huko Kabarnet kwa Watuke. Vile alifika nyumba yangu iko parapara.
Amen.
Akashuka. Mto kabisa. Baba alikuwa amebeba ruponi, wachana na wewe. Baba alikuwa amebeba ruponi kwa baba. Na mimi nilikuwa nimezaa mtoto ya kwanza huko, hata ataingia hapa saa hii. Nilikuwa nimezaa huko mtoto ya kwanza. Inaona baba anashuka, iko na ruponi kwa baba.
Na miwa. Na hiyo ruboni ameweka chumvi. He, anyinyi wore. Wewe. Baba kuingia tu hivi. Jirani mwingine akakimbia. Akasema huyo mzee ya mama ya Kipsang. Akakimbia akasema nyumba yake ndio hii. Mimi nakaa tu nimeshika mtoto yangu. Sema Beatrice, ndio hii baba yako. Nikasuka na kataji baba, naweka baba hapo. Baba akaniambia, msichana yangu nimekupata. Imagine kwa msituni mpaka baba akanipata. Msituni kuingia kwangu, msituni nyumba unaenda tu hivi ndio ingie. Saa hii kumelima hapa barabara mpaka kwa nyumba. Sasa hiyo rupona saa hii anakaa anasema, msichana yangu ruponi ndio hiyo. Kula kwanza ni kuongee. Si mimi nikachukua mbili tatu nikakula.
Kamata.
Baba alikuwa mpendwa, wacha kusema. Mimi nilinyonya Choina, nikanyonya Paulo. Hakuna upendo hao watoto walipata. Mimi nakwambia, mimi naambia nyinyi, mwezi ya 8 nilikuwa hapa na baba yangu, imagine hakuna mwenye anatolea pesa.
Asante.
Wacha nimwambie, mimi kufika tunaenda hapo hata sikini. Si mimi napata yeye kwa maemba hapo. Mayai nimekupenda sana. Mayai si vile mnaona hivyo. Mimi kuingia omubera wa Paulo kola. Chai na mandazi. Chapo anapiganga chapo yule mama. Analetea kunakaa na baba kunakula. Lakini baba ananiambia, unasikia msichana yangu? Mama ameenda jikoni kuleta chapo nini? Lakini ananitolea pande ile. Unajua ya pande ile. Anasema msichana yangu, sasa hata hii mama ajui, hao mama wajui. Mimi najua siri ya baba, wachana hii.
Asante.
Wajui. Wajui. Mimi nimesema asante, asante, nimeshukuru, asante. Muende pamoja mshike Paulo Wanyama. Hata mimi ndio hii wa vijana wanakuja kutoka Nandi.
Karibu.
Asante sana.
Asante.
Basale mwichile mwezi khukhulila Papa Paulo nomandi mulembe omwami afume afuma lundi. Naomba tunyamaze kwa dakika moja kwa heshima ya babangu mpendwa. Asante. Mimi niko na miaka 32. Tangu nizaliwe hadi siku ya leo sijawahi ona ubaya wa babangu. Tarehe 22 Disemba ilikuwa birthday yangu. Baba yangu alikuwa amelala mochari. Nilitoka peke yangu, lakini nikakatazwa, nikaambiwa peke yako huna nguvu, hutaweza. Nikachukua rafiki yangu mmoja akanipeleka hadi huko. Nilienda nikafunguliwa na nikasema, babangu, siku ya leo ndio ulinileta duniani na nimekuja kukukumbusha, tafadhali endelea kuishi na mimi, unishike mkono hadi nifike wapi? Huko mbele. Yaani balomanga bali omundu nali omulayi sana nacha mapema ita, lakini sikwaweza khunekhabi papa ni kimiaka 90 mara likomba nandi nilikuwa first born niishi na baba miaka mingi, kwa sababu saa hizi ndio nilikuwa narudisha mkono sasa kwa babangu. Nikiona kiatu mzuri nasema hii inatosha baba, nikiona shati nzuri nasema hii inatosha baba. Sasa wakati tunaanza sasa kumshukuru kama mzazi, ndio huyo ametuacha. Niko na uchungu, nashindwa kuongea, lakini nimejikaza. Tafadhali mtuombee. Siku zote baba alikuwa ananiambia ishi na wenzako vizuri. Mandugu zangu wa mama mkubwa, naomba tuendelee kushikana mkono, tusiachane. Majona nokhumalilewo kano Samwene ndapanga nende bawandase bengaki siliyo sindu khula khukholela na hatuwezi kukwambia saa hii, lakini umekuwa mama mzuri, ulikuwa unakuja kutuona huko juu. Maijo ina wene musalimia mbali khatao ketanga bibi mkubwa ni ngumu sana kutembelea bibi mdogo, ukweli uongo? Lakini Mai Joina yeye ako special. Alikuwa anakuja, tunakaa na yeye, tunaongea, anatushauri. Na mama yangu pia alimpenda, alikuwa anamuita mama. Hadi wa leo mamangu anaita mke mwenza mama, kwa sababu yeye ametulea sisi wa yaani banga ne bunyali abele balosi bali khano baboyanga china bali khano abe khuloma khuli nibo banywe bafwe papa arame, lakini sekhuli bunyali tawe. Kwa majina naitwa Kevin Wanyama Sikuku, mimi ndio kitinda mimba wa mama mdogo Paulo Wanyama Natembeya. Mungu aendelee kututia nguvu. Nimeshukuru sana, mmetushika mkono tangu tuanze hadi siku ya leo. Mbarikiwe sana.